Hello guys, hello family, hello members, hello friends. Just want to thank you all for your support, your prayers and everything. For now, na thank God sana because I was in a kesha just only to just try my level best kukabri kitu at least niweke God hapo hivyo ndani. So nimejaribu juu chini leo, nilikuwa hata saizi ndio nilikuwa nimeamka kidogo na nimeitwa huku kwa madhe, sijui alifanya aje because he was in a hospital. Alikuwa ameenda kumbaia baia dawa kidogo hivi ili mtoto aendelee, aniambie venye dalili anaendelea. So ni yeye tu aniambie saizi anaendeleaje because imebidi nitoke huko kwangu penye nakaa huko penye nilikuwa nimepata na relax huko kidogo. Nikimbie mbio nikuje hapa kwa nyumba at least madhe aniambie mtoto anaendeleaje. Before niendelee, nilikuwa na request to the new members, the new family members, that unaweza enda hapo hivyo usubscribe and you like and you share, we comment. Me na accept any comment kwa sababu your comment is my guardians, kwa sababu you might have an idea yenye inaweza nisaidia kutoka kwa hii shimo na nipate venye naweza karuka to the other side yenye niko safe na umenyamaza tu nayo. So just speak up, speak up inanisaidia sana kwa sababu inapata mpaka hadi nafanya venye napata venye what to do next and how to get out from here. I thank all the viewers wenye wana viewingi because what you view na your comment manzezi hunisaidia sana. So nilikuwa kesha jana na nime pray that the living God at least akame up across our family, at least arudishe hizi vitu zote venye zilikuwa hapo awali, at least life yangu irudi venye nilikuwa hapo awali, niwe tena nimeweza zisimamia because for now sikudanganyi, na feel low sana, low sana mpaka hadi hata saa ingine nashindwa venye naweza kula. At least I think many of you might understand what I'm trying to say because imagine ulikuwa na watu kwa nyumba, mnakula pamoja, mna have fun, mnacheka, alafu suddenly unajipata uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako kwa nyumba. Hmm? Ni very painful, very painful. So naweza sema tu that hiyo kenye inanipitia inani hurt internally sana, kwa sababu for example unajaribu kula hata kama umebuy hata kama ni kamboga hapo hivyo na ugali unajaribu kukula, but unajipata uko peke yako, hata ugali haiwezi jingi ingi hii chakula ingi hata ndani, kwa sababu uko very lonely. That's what happening to me right now. Now I miss my family, I miss my kids. So the only family yenye nimebaki nayo yenye huwanga mostly na chattingi nao ni only you guys. The only family yenye mi huwanga na talk now a lot ni only you guys. Imagine naongea na watu tu sasa saizi kwa simu tu ni kudial tu simu, but last time I was smiling with my people, kucheka with my kids, having fun with my family. So cameraman wangu, tuende hivi kwa madhe, na before tuende kwa madhe, hebu leta nimpelekee zile vitu zake zenye nimemletea, at least abaie watoi. Ziko hapo zani zote. Unajua hii economy ziko, oh. Yeah, hizi at least pia wajibambe kidogo. Nashukuru sana watu wako pamoja na mimi kwa sababu without you hata mi hizi vitu singeweza afford because mnajaribu juu chini venye mnaweza nisaidia. Na thank all of you very much. I thank you and appreciate what you are doing kabisa. So let me just go to my mom at least ni surprise na hizi zawadi ajibambe kidogo for the good job that she's doing. Just she's a very wonderful woman in the world. Kama si yeye sijui ningepata wapi mwingine. Odi.
Yes, karibu.
Aha, Madhe.
Collins.
Madhe.
Oh, Collins.
Eh.
Ay, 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 ay. Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu. Hata leo umetuletea shopping.
Eh, lazima madhe.
Eh, haki.
Hawa watoto ni jukumu langu, lazima wawe wanashiba.
Wawa, wae. Haki. Eh, asante. Wai, haki, asante. Wawa, wawa, wawa. Eh.
Wow.
Eh, nashukuru.
Eh.
Lakini msichana
Eh. Bado anaendeleaje?
lakini bado hajasikia vizuri kabisa. Nilijaribu lakini nilimpeleka hosi wakaniambia pesa nyingi, so singeweza.
Haungeweza.
Nikarudi tu nimeenda chemistry, nimekuwa nikinunulia tu madawa kidogo kidogo, lakini bado tu sijaona akiwa mzuri, sijaona kabisa kabisa kabisa.
Ukamnunulia.
Sasa unaona mpaka hata mwenzake sahii hataki kucheza. Sasa sijui ameshikwa, ameboeka, anakaa peke yake mpaka ameboeka.
Ameboeka.
Sasa anataka tu nimbebe. So msichana huyu sijui tutafanya aje. Hiyo lazima tu upeleke hospitali.
Lazima aende hosi.
Lazima tu, lazima. Lazima. Hujaongea na wenzako? Angalau wakusaidie.
Nimesha ndio, nilipata ile kidogo nilikutumia. Ni hao ndo walijaribu wakanisaidia nao because hao wamejaribu kabisa.
Oh.
E, ikapatikana hiyo ilipatikana. Na ndio nilituma na ndio umesema hii kuwa inatosha, haki ya Mungu.
Wow. Haitoshi kabisa, haitoshi, haitoshi, haitoshi huyu mtoto wako.
Guy. Anafaa iende hosi kabisa.
Ai, eh, ameniweka wasiwasi. Ameniweka wasiwasi sana kwa sababu hakuli. Sasa ni kukunywa tu. Anakunywa kunywa maji tu, uji hata nikipika anakunywa kijiko mbili tu.
Ai madhe.
Sasa mimi ninashindwa, sijui nitamfanya namna gani kwa sababu kusema ukweli huyu mtoto anasikia vibaya. Eh, unajua huwa hakai. Ukiona amekaa muda mrefu hivyo ati siku hizo zote ni kulala tu, ni kulala tu. Huyu mtoto anasikia vibaya. Huyu mtoto hata kama ni mgonjwa, yani ucheza cheza.
Huu ni mtu wa kucheza. Huu ucheza lakini sasa hii maisha ni gani sasa?
Lakini sasa raundi hii, raundi hii naona amewezwa, ameshindwa. Ameshindwa. Sasa lazima tu ufanye vile utafanya. Huyu mtoto hata sijui kama leo analala. Leo alale kweli?
Mama, hata sina pesa. Pesa yenye nilikuwa nayo ndio nilikutumia, hiyo nilikuwa nimekununua. Lakini dawa umemnunulia.
Wah, dawa nimenunua.
Na watu walikuwa nasema ati sijui tumwekee ile holy water ile. Ulikuwa unampatianga?
Ile holy water nimempatia, ingawa imesaidia saidia.
Eh. Eh, si uongo.
Naona hata kama sio hiyo, huyu mtoto hata hatungekuwa na yeye. Hiyo imemsaidia. Lakini ni vizuri tumpeleke kwa daktari.
Bado anahitaji dawa.
Unajua hata Ezekiel huwa anasema tunapeleka mtu kwa hospitali aende akapimwe na daktari ionekane ni nini.
Ni kweli.
Akisha nini akienda huko basi apone. Unajua kama tungekuwa na nini, kama tungekuwa na pesa basi hata tungempeleka tu huko. Aende aombewe angepona.
Si uongo.
Lakini sasa vile tumempeleka tu holy water hivyo, yes imemsaidia kidogo. Lakini sasa lazima apimwe ijulikane ni nini. Sababu tunaweza kutibu kile kitu hakuna. Hatujui nini anatibiwa. Mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe sijui. Sasa hapa ni maji tu, nampatia maji na yani hata wakati mwingine analia lakini namfinyilia maji tu, maji tu kusudi asiishiwe na nguvu. Unajua maji yakiisha kwa mwili nguvu zitaisha.
Zimeisha zote, zote.
Eh. Sasa naona huyu mtoto ananipa sijui kama tena alishtuka kwa sababu ya mazishi, sijui tu. Mazishi ya mama yake labda pengine ni kama hiyo kitu kilimuaffect na sisi ndio hatujui.
Sijui, sijui.
Sababu hata na mimi nimekuwa nikisikia tu vibaya, sisikii vizuri, nasikia tu vibaya, nasikia sijui aje, hata sielewi.
Naelewa, naelewa.
Sasa inaonekana huyu mtoto hata na yeye pia ni kama ilimguza sana. Ilimguza. Ilimguza mahali pa uchungu. So inafaa apelekwe hospitali la aende apimwe tu na daktari. Maana daktari tu ndiye atatuambia sababu.
Juu umejua hata tukijaribu kumpatia hizi madawa juu juu venye ulikuwa unasema, hazitamsaidia kama wajui wanatibu nini.
Hizo madawa hazisaidii. Hazitasaidia. Yeah. Hatujui tunatibu nini. Huyo wa chemist hajui anatibu nini, yeye ni kuuza tu dawa. Unajua na wao.
Unasema hospitali ulienda wakakasema pesa bili yao.
Eh, wakanikazia pesa. Kaniambia lazima nitoe pesa mzuri alale ili awekwe maji. Anafaa kulala awekwe maji. Hata waliniambia mama, uko na bahati kwa sababu unampatia maji anakunywa nyumbani. Hiyo tu ndio at least inamsaidia. Lakini huyu mtoto ni mbaya. Ni mbaya hata kama ninasema sijui ni mbaya bado. Ni mbaya kabisa, si mzuri. Baba yako naye nilimpigia simu akaongea vibaya. Ananiuliza, hao watoto watu wako huko.
Eh, jana hata kuna siku alinifuata hata penye sijui alijuaje niko huko. Nilishtukia tu ameingia kwa nyumba. Wa! Ashaingia na amekuja kukorofisha korofisha korofisha korofisha. Dakika kama 5 hivi tena katoka.
Huyu mzee naye siku hizi nini kinamsumbua?
Mimi sijui.
Nilimpigia simu aliongea vibaya, kaongea vibaya, kaongea vibaya. Kwanza nilipompigia tu simu akaniuliza, "Hawa watoto wako hapa ama wamechukuliwa na baba yao?" Nikamwambia watoto wako wa kwanza msichana ni mgonjwa. Yeye nakwambia wacha tu, aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Ai, baba yako hapana. Mimi sioni tu. Sioni tu.
Ile ni shetani ile, si kawaida.
Sioni tu. Ah, usimwite shetani, ni baba yako.
Kenye iko ndani yake hiyo.
Aki kile kiko ndani ya huyu baba yako, ai mimi sielewi tu. Sijui tu.
Kenye iko ndani yake hiyo ni shetani kubwa sana.
Ako na roho mbaya, ako na hasira, ako na uchungu.
Sijui ni nini mbaya kabisa.
Nani anajua? Labda pengine Monica anamsumbua. Utajuaje? Kwa hii kisirani yake tu, visirani vyake anafanya na visanga saa zote, sijui anaroga watu, sijui anafanya sijui nini. Ai.
Mauchawi zake hizi.
Ati mauchawi zake hizo anafanya fanya uchawi. Unafikiria ni nani ana ai. Mimi sijui tu, lakini acha tumsamee, tuachane na hayo. Tuangalie mambo ya mtoto.
Mambo ya huyu.
Mambo ya mtoto huyu.
Yai, na sasa huyu.
Manake haya ndio muhimu.
Sasa walikuwa hospitali walikuwa wanataka pesa ngapi tuwe tena?
Hospitali waliniambia pesa nyingi. Waliniambia ndio apimwe kwa sababu hawajui ni nini. Sasa watampima choo, wampime damu, wampime kikohozi, yani watampima kila kitu.
Ndio wajue shida ni gani.
Ndio wajue shida ni nini. So wakaniambia kama ningekuwa na 10,000 ningepeana. Sasa wakishampima, wakishamalizana na yeye, ndio sasa wajue watampatia dawa gani. Sasa tena pesa za madawa bado. Hizo ni za daktari tu mwenye anampima, lakini za madawa bado. So unaona una gharama kubwa. Uko na gharama kubwa sana. Uko na gharama kubwa. Unajua kama hawangekuwa hapa mimi ningekuwa ninatoka hata afadhali niende nikafanya fanya kazi huko kidogo kidogo.
Hizi vibarua dogo dogo.
Sasa nakaa hapa tunakutegemea wewe, ona vile umefanya shopping. Sasa hizi ni pesa zenye ungefanyia shughuli zingine. Lakini sasa lazima ushughulike na watoto. Sijui tutafanya nini. Lakini jaribu, jaribu. Jaribu hata kama si leo, lakini kesho isipite. Kesho isipite.
Mungu afanye tu miujiza. Juu hapa penye naelekea madhe mimi sina huko ilisimamishwa.
Kesho isipite. Kazini nako ulisema ulipata kazi ulisimamishwa.
Juu nilikuwa nashughulikia story na venye Monica alikuwa mgonjwa. Wakaniambia niende venye nilirudi hadi wa leo sijai ikarudishwa. Sasa hizi wananiambianga tu wewe kijana wewe ngoja kwanza tutakupigia simu, hadi wa leo bado naongojea tu simu yenye sijui itatoka lini.
Sasa hiyo sikuambiwa eti ngoja utapigiwa simu. Hivyo ni kukuambia kwamba tafuta kazi nyingine.
Sasa saa hizi na hii maisha ya Kenya saa hizi kazi iko wapi?
Haya maisha haya ni magumu mwanangu. Labda uende mjengo.
Mjengo nimeenda zingine mbili tatu, ndio maana napata hata kama ni shilingi 2 na kutumia saa zingine.
Unapata pesa kidogo.
Na mjengo si rahisi. Unaona venye imenikondesha?
Oh.
Madhe kubeba mawe.
Aki. Aki kubeba mawe ni ngumu.
Hey, lakini inabidi.
Kubeba mawe ni ngumu. Sasa utafanya namna gani na ni lazima tu.
Inabidi. Ubebe mawe upeleke huko, ufanye ili ubebe simiti.
Ile kazi yako ndio ilikuwa nzuri kwa sababu ulikuwa unapata pesa mzuri.
Ah, ile ilikuwa sawa.
Hmm? Ulikuwa unapata pesa mzuri.
Ilikuwa sawa kabisa.
Hata jamii yako ilikuwa Jamii yako ilikuwa nzuri, hata wakati huo ulikuwa unanifanyia shopping mzuri.
Mimi nilikuwa niko sawa maisha yangu.
Lakini anyway, wacha tusijutie yale yaliyopita, maana Mswahili anasema yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Yaani tugange yale yajayo, tuangalie huyu mtoto.
Niko sure Mungu atafanya mambo. Mungu atafanya mambo. Ya huyu mtoto ndio inaniuma saizi, nashindwa sasa atafanyiwa nini.
Huyu mtoto sasa hata ndio mimi nashangaa. Mimi nashangaa kwa sababu hata huyu hata nasikia ni kama saa zingine napata joto, saa zingine unaona amelala tu ghafla.
Imeanza hadi saizi huu pia imeanza.
Si unaona amelala tu ghafla. Amelala tu ghafla na alikuwa ametoka kulala. Tena ndio huyu amelala.
Ai, hapana, isiwe hivyo jamani.
Na saa zingine anakuwa na joto, saa zingine sasa hata sielewi tu. Saa zingine anakuwa na joto, saa zingine Sasa haki maisha hapa yamekuwa magumu mtoto wangu, maisha ni magumu. Mimi nasikia niko na stress kwa sababu sasa siwezi toka, siwezi fanya nini, hakuna kitu ni mimi nishinde tu hapa. Saa zingine huyu anakuwa kisirani analialia. Sasa unaona ni kama sijui ni homa akona, hata sijui tu. Sasa wakiwa wagonjwa watu wawili sijui utafanya namna gani. Huyu hujashughulikia, mwingine naye ndio huyu hapa. Lakini huyu yake haharishi kama huyu. Huyu yake naye ni nasikia tu saa zingine anakuwa na kajoto. Sasa akiwa na kajoto nikimpatia nini Panadol syrup nasikia naona anatulia.
Anatulia.
Anatulia. Afadhali yeye, at least yeye tunaweza sema yeye hana shida kama huyu. Huyu msichana ndiye ako na shida. Huyu mtoto msichana huyu ana shida nyingi sana. Ana shida. So sijui utafanya namna gani. Mimi vile utakavyofanya mtoto wangu aki, ila Collins nakuhurumia mwanangu, nakuhurumia. Ile unapitia kama baba yako angekuwa mtu wa huruma. Ndugu zako wote nao hakuna hata mmoja.
Na hao dada zako?
Wote wanadharau. Si nilipigia ule mwingine ananiambia pia mimi nina baba, nifuate baba yangu. Najaribu kuambia venye baba anafanya,
Hakuna mtu anashughulika.
Hakuna.
We. Sasa yani wameona kila mtu abebe msalaba wake.
Kila mtu abebe msalaba wake.
Oh. Sasa mimi na wewe tubebe yetu, wewe ubebewe na mama yako.
Ah.
Ala. Ni sawa tu, Mungu najua atafanya kitu. Najua Mungu atafanya kitu. Sasa wewe enda ukajitahidi. Enda ukajitahidi kabisa, tafuta njia zote. Tafuta njia zote uone umefanya kitu. Kila ambacho angalau huyu mtoto.
Madhe, itabidi niende, itabidi niende nishughulike venye nitaweza.
Kwani si huyu mtoto asiumie hivyo? Yeah. Ni sawa.
Naomba tu Mungu na Mungu najua atafanya mema.
Atafanya.
Atafanya mema.
Atafanya. Yeye atafanya.
Huyu mtoto najua atarecover tu.
Atarecover.
Atarecover.
Atarecover. Kama muda huo wote amekuwa tu anaharisha, lakini saa hizi yes, haharishi sana kama pale nyuma, lakini naona mwili wake hapana.
Venye alianza. Ni vyema aende hospitali.
Hapana, mwili wake naye hapana. Siwezi kukuambia ati hata tuache tu hivyo tuassume, siwezi kukuambia hilo. Lazima tu aende hospitali apimwe. Maana daktari aliniambia siku hizi kuna magonjwa mengi. So anafaa huwezi jua.
Huwezi jua, huwezi jua.
Sasa apimwe kila kitu. Wanataka kupima kikohozi, choo chake, nini, kila kitu. Wanampima kila kitu. Waone ni nini mbaya na yeye. Sababu imechukua muda mrefu.
Sasa madhe, acha mimi niende. Niwaache kidogo kwa haraka, juu nataka kukimbia hivi kwa nyumba, time inaenda. Niende nifanye tu 1 2 3 nione venye naweza kashughulika nipate hata kama ni shilingi 2 nikutumia.
Ya, ni sawa. Ni sawa.
Sasa madhe. Haya.
Haya, wewe uone wakati mwema.
Mbaki salama. Haya.
Haya.
Sawa sawa. Cameraman. Twende twende.